Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele. Asante.
Sababu Onana alionekana kucheza vizuri, Saido yuko pale, na hawa ndo wachezaji ambao wanaonekana wanacheza kwenye maeneo ambayo Chama anaweza kuingia kwenye kikosi ambacho kimeanza. Alianza Baleke
Ndio, kama namba 9 bado.
Kama
Namba 9 ambayo Chama hawezi kufika huko.
Ambayo unabidi umpunguze Kibu.
Yaani ukiwa saizi wewe ndo Robertinho una kazi.
Unampunguza nani?
Ndio kazi ya ukocha inavyokuwa ngumu hapo. Kwa sababu Chama unamhitaji kwenye mechi na Kibu unamhitaji.
Yaani naona makocha, kocha wa Singida, kocha wa Azam, kocha wa Simba, kocha wa yes, hao. Young Africans naona sioni kama ana kazi kubwa sana.
Yanga wana kazi kwa Pacome, Max na Aziz.
Bado kwa sababu wanaweza kurotate vizuri. Yaani hauoni tofauti kubwa sana ya kiuchezaji kwa hao wachezaji. Hawa wa Simba na Singida ukuta wana uwezo mkubwa afu wana sifa tofauti sana ambazo ukimweka mmoja unaweza kubadilisha tactical plan yote.
Asema mwenyekiti, swali lako gumu. Chama inabidi acheze kwa mazingira ya Simba wa jinsi ambavyo wanacheza. Chama ni moja kati ya wachezaji ambao ni muhimu sana kiwanjani kwa sababu ya hizo sifa ambazo amezielezea hapo Mwamnyanyi pamoja na Simba Ulanga. Sio rahisi kuzipata kwa mchezaji mwingine yeyote ambaye yuko ndani ya kikosi cha Simba. Na ni sifa ambazo zinaweza zikakufanya kwenye eneo la 14 la uwanja kuwa na uhakika kwamba mpira ni wa kwetu na tutakuwa na uhakika wa kutengeneza nafasi zaidi. Kwangu nafikiri hata kwa mechi ambazo Simba amecheza bila kuwa na huduma ya Clatous Chota Chama, zimekuwa ni mechi ambazo hata mshambuliaji hafurahii kucheza mpira kwa kiasi kikubwa. Na unamwona jinsi ambavyo anapata tabu, jinsi gani ambavyo anaweza akakaa kwenye nafasi na nani ambaye anaweza akatengeneza hizo nafasi. Kwa aina wachezaji ambao wanacheza kwenye kikosi cha Simba, kama wataendelea kutumia bado mfumo wa 4 2 3 1 nyuma ya mshambuliaji wa mwisho, kwa maana ya wale wachezaji watatu, ndilo eneo ambalo Clatous Chota Chama anatakiwa kuwemo, na anatakiwa kuwemo hapa. Aidha, kizuri ni kwamba anaweza akacheza kama mtu wa pili nyuma ya mshambuliaji akacheza pale, lakini anaweza pia akacheza kama mchezaji ambaye anacheza pembeni upande wa kushoto ama upande wa kulia, na ni nafasi ambayo msimu uliopita alikuwa anacheza hivyo. Lakini kizuri ni kwamba anao uwezo mkubwa wa kujua muda gani ambao anatakiwa kwenda pembeni, muda gani ambao anatakiwa kuingia katikati kabisa pale kwa ajili ya kuweza kufanya timu iwe na balance nzuri. Kwa kujibu swali la nani ambaye anaweza akaenda kwenye bench kwa upande wa Simba, Kibu Dennis na Saido ni wachezaji ambao wanakupa balance kwenye timu. Hasa hasa zaidi kwa Kibu ni mchezaji ambaye mara nyingi mwalimu anaweza akawa anatamani kumtumia, hasa kwa Robertinho, kwa jinsi ambavyo yeye mwenyewe anaonekana ni kama ni moja kati ya silaha ambayo yeye anaamini kwamba huyu anatakiwa kuwepo uwanjani kwa ajili ya kunipa hicho kitu, kwamba nikiwa nimepoteza mpira anaweza akawa na hiyo nguvu ya kwenda kurudisha, lakini pia na ule uthubutu angalau kuweza kugongana na vitu vingine. Kwangu mtu ambaye anaweza akawa anaathirika ni Willy Onana, ambaye kwa nafasi yake ambayo anacheza na kwa jinsi ambavyo Simba anamhitaji mtu mwingine ambaye anaweza akawa na nguvu na uwezo wa kuhimili kile ambacho kinatokea kwenye eneo la 14 la uwanja. Yeye ndiye mchezaji ambaye anaweza akawa anaathirika zaidi, kwa sababu simuoni Saido Ntibazonkiza akiwa anakaa kwenye bench, kwa sababu bado ni mchezaji ambaye ukimwangalia kwenye mechi ambazo amecheza kwenye msimu huu bado amekuwa na nguvu ya kutoa assist, kuna nguvu ambayo anaitoa kusababisha faulu. Kwa mfano mechi ambayo amecheza dhidi ya Singida, ni moja kati ya wachezaji ambao walikuwa wamechezewa madhambi mara nyingi sana. Mara nyingi analazimisha kusogea kwenye lango kiasi kwamba mlinzi anaona ni bora tukamalizana hapa hapa nikakuchezea madhambi ili isiwe ni madhara kwa upande wa timu yetu. Mimi kwangu kama ni wachezaji ambao wanaweza kukaa kwenye bench, Willy Onana anaweza kaa ni sehemu ya wale ambao wanaathirika ili Chama aweze kupata nafasi kwenye kikosi, kwa sababu sioni kama Saido pamoja na Kibu anaweza kaenda kwenye bench. Japo kwa njia nyingine ambayo inaweza ikawa ni rahisi zaidi kama kungekuwa na mtu ambaye anaweza akaongezeka kwa ajili ya kuifanya timu ikacheza vizuri kwenye eneo la kuzuia, kwa maana pale katikati. Kibu Denis unajua kuna nyakati ambazo anakosa sifa ya utulivu na sifa ya kucheza kama mchezeshaji.
Haumuoni zaidi kwenye hiyo sifa. Yaani muda mwingi unamuona Kibu kama mchezaji ambaye utamfurahia zaidi kwenye matumizi ya nguvu na jinsi ambavyo anaweza akawa anajitoa zaidi uwanjani. Lakini ile akili yake ya kuonesha kwamba ana uwezo wa kucheza kwenye eneo ambalo ni la ubunifu, akili hiyo ni kama hana kwa kiasi kikubwa. Yaani hana huo uwezo wa kucheza kama mbunifu kwenye timu kwa kiasi kikubwa. Kama mwalimu ataamua kuifanya mechi ikawa ni ya wazi zaidi na ikawa ni mechi ambayo anaweza kwenda kushambulia zaidi kama ambavyo yeye mwenyewe amesema kwenye mkutano leo hii kwamba anataka mechi ambayo itakuwa impi stress, yani anakuwa yuko free uwanjani.
Ndio.
Hata Kibu pia naye anaweza akawa ni moja kati ya sehemu ambayo inaweza akawa anapungua kwenda kwenye benchi.
Kwa hiyo wewe umemchagua nani? Onana.
Willy
Willy Onana.
Wawili.
Onana
Manake wawili. Onana au Kibu Denis. Ila mimi kwa upande wangu Musa hapo naona maana kwenye ukiangalia michezo miwili ambayo amecheza Simba namuona Onana astahili kuanza benchi kwa namna anavyocheza uwanjani. Wasiwasi wangu unakuja sababu kuna kitu ashamuonyesha mwalimu tayari kwenye mechi ile ya kirafiki dhidi ya Power, pasi aliyopewa na Saido akaikokota na kwenda kufunga bao Willy Onana.
pasi alipigiwa na Mzamiru ile.
Mzamiru Yassin. Sawa. Ukiangalia namna alivyoondoka na ule mpira.
Sio Saido.
Hapana, Mzamiru. Mzamiru ndo aliipiga pembeni hivi.
Nakumbuka kama Saido ile.
Na mimi mwenyewe kumbukumbu zangu niambia Saido.
Iangalie vizuri. Mimi namkumbuka Mzamiru ndo aliipiga ile.
Hebu mwenyekiti subiri kwanza. Nani katibu subiri kwanza.
Kwa tutarekebishana vizuri hapo, lakini nadhani alikuwa ni Saido. Kwa jicho langu nimeona kama Saido. Kwa nilivyoona kwa namna alivyochukua ile reaction ya kutoa pasi haraka kwa Willy Onana kwenye njia, na Willy Onana akapita kwenye njia sahihi akaukokota mpira na kwenda kufunga bao zuri siku ile. Kwa hiyo na mpaka washabiki jukwani wakainuka, tayari kuna kitu wanakiamini kutoka kwake kwamba anza kuofa mambo makubwa, wanaamini kwa sababu uwezo waliokuja nao na kile alichokionyesha kwenye ile mechi ya siku ile. Na hata mechi ya juzi pia alivyocheza, alicheza vizuri sana licha ya kutofanikiwa tu kuweza kupachika tu mpira nyavuni hapo. Lakini ukija kwa mchezaji mwingine
Sawa, Mzamiru.
Ni Mzamiru eh?
ni Mzamiru. Sawa. Alafu
Upara huu.
Ulikuwa kuchanganya.
wote wawili.
Na pasi alipiga kwa utulivu mkubwa, lazima ikutingishe kidogo.
Kwa hiyo ukiangalia namna alivyofunga bao Onana, ukiangalia namna Saido anavyocheza uwanjani, na mwalimu Robertinho wanapenda watu ambao wana kasi muda wote kama Onana na Saido Ntibazonkiza pamoja na Kibu Denis.